Unaelewa kwamba kuna nguvu za giza duniani? Au unasikiaga sikiaga tujawahi kukutana nazo? Nguvu za giza, watu wanaiba kizazi. Yaani mama unatembeaga, kumbe walishanyofuaga kizazi, wamebeba. Nguvu za giza. Unalala usiku unaota unanyonyesha mtoto, na ukijikamua matiti hivi maziwa yanatoka. Nguvu za giza
Amen.
zinavuruga mfumo wa period yako. Unakuwa unaenda period muda wote mpaka mume wako anakuchukia, mpaka ndoa inavurugika. Nguvu za giza. Unawakamata vijana wanafanya punyeto, wanajifanyia masturbation. Nilienda Dar es Salaam nikashangaa, nimeingia duka moja hivi. Tulipoingia tuko na mke wangu hivi tukatekewa. Kuliko nili duka. Mama yangu lina viungo vya binadamu, viungo vya uzazi, vya kike na vya kiume vinauzwa. Mdoli wa kike anauzwa shilingi 150,000. Mwanaume anamnunua, anambeba nyumbani, mdoli wa kike. Anafanya naye tendo la ndoa, analiogesha limdoli, analala nalo, analiosha, analipaka mafuta, anaenda kazini. Mwanaume amechomekea na suti yake, bosi kazini, analalaga na mdoli wake China. Watu wamenunua viungo vya kiume wanalala navyo, wanafanya navyo tendo la ndoa. Nguvu za giza hazijawahi kuwacha salama ulimwengu. Ziko kazini. Wapendwa, nitembelea nyumba moja, mama moja akawa ananihadithia akasema, nyumbani kwetu hapa nguvu za giza zilikuja, wakamwaga mafuta kwenye ulimwengu wa roho kwa kichawi, wakamwaga mafuta walivyokuwa wamemwaga mafuta ya taa, wakalipua kupeleka kwenye magari. Badala Mungu alisimama upande wetu, badala ya kulipuka kwenye magari, moto ukalipuka chumbani, moto wa kichawi. Tuliwahi kushuhudia sisi kwa macho yetu, nyumba ya kanisa inapigwa na nguvu za giza mpaka vioo viliteketea vyote vikaisha. Na vioo vinapigwa kwa kutoka ndani, sio kwa nje. Yaani mmekaa kama unashangaa tofali linatoka linapiga kioo hiki mpaka kinatokea kule. Nyumba ya kanisa mpaka vioo vyote vikateketea. Nguvu za giza. Umekuwa ukiota usiku umelala, unabebwa makaburini, unalishwa nyama za watu, unabebeshwa, unafanyaje? Usiku mmoja niko pale Chato, wakakaleta kabinti kamoja kukaombea, wamekaleta pale, nikafika nikaanza kukaombea, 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 kukaombea mpaka nikachoka. Nikawaambia waliokakaleta, kaacheni tu hapa hapa, ni mkalaze hapa. Nikatoa godoro pale tukakalaza, tukakafunika na shuka. Nikamwambia mke wangu twende tukalaze, tukaenda kulala. Wale wadugu wameenda, tukakaa nako siku ya kwanza, siku ya pili hakalagi chochote, kana kulaga mahindi ya kuchoma tu. Mkipika ugali hakali, mkifanya mpaka mkakawekee budget ya kukanunulia mahindi ya kuchoma kiangazi, tukakawekea budget. Nimeendelea kukaombea wiki nzima ikaisha. Mwisho nikaanza kumuuliza Mungu, hivi Mungu kuna nini? Mkianza tu kuomba kenye kanalala usingizi. Unapiga maombi hata kama ni masaa matatu, mkimaliza tu kuomba kanainuka. Kamezinduka usingizi. Mkianza tu maombi kanalala. Mkimaliza tu kuomba kanainuka. Mwisho nikasema hebu ngoja nimuulize Mungu, nitafute uso wa Mungu kwanza. Badala ya kukaombea akatumuulize Mungu. Nikaanza kuomba. Nilipoanza kumuomba Mungu, Mungu akaniletea ufunuo, akasema hapo katoto nikachawi. Nikakaita ofisini, nikaenda. Nikamwambia binti yangu, sikiliza, wakati naomba kwa ajili yako, Mungu ameniambia wewe sio mgonjwa wa kipepo, ila unafanya kazi moja tu. Na kazi hiyo unaijua sana. Leo utaniambia kila kitu kwa sababu ramani yako yote Mungu amenicholea. Na neno litakalotuongoza ni hili: usimwache mwanamke mchawi kuishi. Tuna pointi tatu. Umelalia kitanda chetu, umekalia sofa zetu, umetuwekea bajeti ya kula mahindi kila siku. Hautaishi kama Mungu ashuka. Eleza mambo yako yote. Kakasema, baba, mimi kuja hapa kwa kweli sikuja kuombewa. Nililetwa kwa kazi moja tu. Nililetwa ili nije nikuue. Na hiyo ndio kazi iliyonileta. Nikakauliza, ulishawahi kuua wangapi mpaka unakuja kwangu hapa? Kakasema, nilishawahi kumuua mjomba na nilishawahi kumuua mama mdogo. Uchawi huu niliupata nikiwa na miaka 6. Bibi yangu alinipa.
Na alinipa ungo pamoja na pete. Umewahi kujiuliza nguvu za giza zipo? Na kama umewahi kujiuliza kama kuna nguvu za giza, hakuna mwanadamu awaye yote anayeweza kumtoa mtu kwenye nguvu za giza. Hakuna. Dhehebu haliwezi likamtoa mtu kwenye nguvu za giza. Kwa nini? Shetani anaweza akaamua kuwatumia wachawi, wakaamua kuachilia roho ya mafarakano hapa, mkaanza kufarakana hapa, mambo hayaendi. Anachokiangalia, anaangalia jengo hili liendelee kukwama, tutawahesabia miaka na miaka. Nyie mko kwenye magombano tu, na mnaweza kumwangalia mtu sana kwamba ni mbaya, kumbe shetani amepanda roho ya mafarakano na ameachilia. Yaani unatoka nyumbani una amani, ukikanyaga kwenye mlango huo huna amani. Na mtu anatamani bora asije kanisani. Nguvu za giza. Huwezi ukajitengenezea mwenyewe connection wala ukajirekebisha mwenyewe, haiwezekani. Zingine ni za kupandwa, zingine zimetengenezwa, zingine zinatokana na uzawa, zingine zinatokana na matibabu, matibabu, matibabu. Watu wametibiwa kwa chale, watu wamechanjwa chale. Hukuwa na mfumo wao wote uliokupelekea kuingia kwenye nguvu za giza, lakini ulipoumwa tu kichwa akasema kipanda uso hiki ni dawa rahisi sana tu, ni kukuchanja tu chale moja hapa na nyingine hapa na nyingine hapa, kipanda uso chako kitakuwa ni kwa heri. Walipokuchanja tu hizo chale za kipanda uso, tayari uko kwenye connection. Kuna watu leo wapo kwenye ndoa, wanaishi mke na mume, mambo yao wanapofanya hayaendi, wakijaribisha kufanya biashara haziendi, wakijaribisha kupeleka watoto mahali fulani ili watokee hapo hawaendi. Hata wangekopa wakawa na mtaji, wakijaribu kusukuma mambo hayaendi, hata wangefanyeje. Sasa mnarudi hapa, mnaanza kujiuliza nini kinachoendelea. Mkijiangalia ni wacha Mungu wazuri, zaka mnatoa, sijui mnafanyaje, kama na kufunga mnafunga, lakini tatizo lililoshikilia kuvuruga hayo maisha yenu yote ni mke wako. Wakati alipokuwa shuleni alitoa mimba ya mzaliwa wa kwanza, mpaka inauma, lakini ngoja niseme tu, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na siri hizi mara nyingi hazitajwi na wala haziwezi kuelezwa mahali popote, inakuwa ni siri yake mwenyewe. Na wakati mwingine kijana na msichana wanapeana mimba, wako shuleni, wanashauriana kutoa mimba, alafu wanaweka agano, tutaoana. Ni sawa tu, na kweli wanakuwa waaminifu mpaka wanafika mahala wanaoana, ni sawa, mnaoana. Lakini mara baada ya kuanza familia, tutakapowaleta mbele ya madhabahu hapa kuwafungia ndoa, tutawaambia mwenende kwa amani ya Bwana, mtaondoka. Na mkiwa mnaondoka mnaenda nyumbani, mtaenda kupata mtoto. Hamtasema huyu mtoto wa pili au ni uzao wa pili, mtasema ndio mtoto wetu mzaliwa wa kwanza. Kila kinywa cha uongo kitavuna matunda yake. Hapo vipi?